Mr. Speaker, ninashukuru kwa kupata nafasi hii ili nielezee mada ambayo iko kwa floor kwa hii bunge. Mimi kwa majina naitwa Henry Kipkorir Koech, ninatoka hapa sehemu ya Jomvu na hapa Changamwe ni bunge langu la wananchi. Nataka kuzungumzia hii mambo ambayo inaendelea katika hii nchi yetu ya Kenya. Kwanza nikianzia viongozi ya makanisa na wale ambao wanastahili kupea mawaidha ya rais. Nataka kusema hivi kulingana na viongozi ya makanisa ambao inaelekea mahali ambapo hatutakuwa na imani nao kulingana yale mambo ambayo wanaambia rais. Nakumbuka sana mtu kiongozi wa kanisa ambaye aliongea ukweli wake mwaka wa 90, ambaye ni marehemu Bishop Alexander Muke, ambaye alielezea Moi kuhusu multipartyism ilipokuwa inapiganiwa. Huyo tu ndio askofu pekee aliyoongea ukweli. Lakini hao maaskofu wa saa hii hatuna imani na hao saa hii, kwa sababu hao wanapigania matumbo zao, ambao juzi tuliwaona hivi majuzi waliitwa pale na rais, na hao hawaongei ukweli. Tunakumbuka hii mambo ya kuongea ukweli kulingana na Kenya hii saa hii mambo iko mbaya. Inatukumbusha wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta aliambiwa ground iko mbaya akapuuza. Hata vile vile kwa rais ambaye aliomba kwa mamlaka saa hii vile vile ground iko mbaya. Na ground iko mbaya kwa nini? Tazama kwa mfano Kenya hii mambo ya viwanda vyote ambazo zilijengwa na wasungu asionekani, zimeangushwa. Na ninakumbuka kuna clip ya ambaye rais ambaye ako mamlaka aliongea wakati wake mwaka 2007 akisema siasa ambayo inafanywa Kenya hii saa hii wakati huo ilikuwa ni ya wale watu ambao wamemiliki mali ya Kenya ambao ni wachache versus wale ambao wanapitia maisha ngumu Kenya hii. Na mimi nashindwa kwa nini rais sasa umesahau, na wewe mwenyewe unajua shida ya Kenya, watu wachache wamemiliki mali ya nchi, na ndio sababu unaona nchi saa hii imekwama. Na nataka kuongea hivi ya kwamba mambo ambayo ya financial bill sio suluhisho ya Kenya hii kwa saa hii. Kile kitu wananchi wanaomba ni kwamba yale viwanda vyote ambazo zilikuwa zimewachiwa na wasungu sifufuliwe, lakini mambo ya affordable houses toa hiyo. Affordable houses haiwezi saidia Kenya hii. Fufueni viwanda, fufueni mambo ya ukulima, wacheni mambo ya barabara saa yote. Hii barabara mnajenga inaelekea wapi? Tukiangalia mambo ya network za barabara vile ilijengwa na mzungu, barabara ilikuwa inajengwa ikielekea kwenye kiwanda fulani. Lakini saa yote mnaongea ati mambo ya barabara, barabara. Hii barabara zinaenda wapi? Tunataka viwanda vifufuliwe na wale makatels ambao hamtaki kuwataja majina ambazo wanaenda nchi za ng'ambo kununua bidhaa ambazo ziko ready made na walipii ushuru, hawa ndio wanaangusha hii nchi. Tunataka viwanda zifufuliwe, zijengwe hapa, watu wapate kazi, watu wapate pesa, watu watoe ushuru. Lakini Kiingereza mingi hapo Nairobi sio suluhisho. Tunaomba kama wananchi hapa Changamwe na Kenya nzima, viwanda zijengwe upya, watu wapate kazi na nchi ipate kuendelea. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante, asante sana.